Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going to go into our teachings
Rafiki, tunaendelea na mafundisho yetu kuhusiana na hatima ya kabla.
on predestination. I showed you in the Bible
Nilikuonyesha katika Biblia,
and showed you how Paul brought a revelation
nikakuonyesha jinsi gani Paulo analeta ufunuo
about what God planned for us before the foundation of this world.
kuhusiana na kila ambacho Mungu amekiandaa kabla ya misingi ya dunia hii.
In the book of Jeremiah,
Katika kitabu cha Yeremia,
chapter 29,
Yeremia 29,
I want us to see it so that we understand what God has planned for us.
nataka tuangalie ili tujue kitu gani Mungu ametuandalia.
So Jeremiah chapter 29,
Yeremia 29,
okay, and we're going to see,
tutaenda kuangalia
he says here, verse 11,
mstari wa 11.
"For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord,
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana,
thoughts of peace and not of evil,
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya,
to give you an expected end."
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
In another version, it says, "For I know the thoughts that I have for you,
Katika tafsiri nyingine anasema, ninajua mawazo nilionayo juu yenu, asema Bwana,
declares the Lord, plans for prosperity and not for disaster,
mipango ya mafanikio, wala sio kwa ajili ya shida,
for you to give you a future and a hope."
ili kuwapa ninyi tumaini la wakati ujao.
See what God is thinking about us.
Angalia Mungu anavyotufikiria.
But because we don't believe that God has already thought about us
Lakini kwa sababu hatuamini ya kwamba Mungu amekwisha kutuwazia
and has already written what we are supposed to be,
na ameshaandika tunachotakiwa tuwe,
we are living in a world of confusion.
basi tunaishi katika ulimwengu wa kuchanganyikiwa,
And that is why we are seeking the things that are of this world.
na ndio maana tunatafuta vitu vya dunia hii.
He says, if you are in Christ, seek those things that are above.
Anasema mkiwa ndani ya Kristo, basi yafateni yaliyoko juu.
If you don't seek the things that are above, what's going to happen to you?
Kama hamyatafuti yaliyoko juu, kitatokea nini kwenu?
You're going to seek the things that are in this world.
Utatafuta vitu vya dunia hii.
What is above?
Nini kiko juu?
What is written about you?
Kitu gani kimeandikwa juu yako?
What are the voices in heaven about you?
Sauti juu yako za mbinguni juu yako ni zipi?
What does the angel know about you?
Malaika wanajua nini juu yako?
You have no idea.
Hujui.
And that is why you're living a confused life.
Ndio maana unaishi maisha ya kuchanganyikiwa.
Now I said to you, in heaven,
Sasa nilikwambia kule mbinguni, Biblia inatuambia
the Bible tells us that He has blessed us with all spiritual blessings
ya kwamba ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
in heavenly places. So you need to recognize, if God has thoughts about you
Kwa hiyo inabidi utambue kama Mungu anakuwazia wewe
and He has already written about you that He has plans to prosper you,
na ameshakuandikia kule juu, manake amepanga kukufanikisha.
He is not planned to cause you to be in disaster
Mungu hataki uingie katika machafuko au katika uovu,
or evil, but to give you a future.
ila kukupa wewe hatima,
And after a future, give you a hope for living eternally with Him.
na baada ya hapo kukupa tumaini la kuishi milele pamoja naye.
Then he says, verse 12, then you shall call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you.
Mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
See, what is God saying about prayer?
Mungu anasema nini kuhusiana na maombi?
Prayer is not asking about your needs.
Maombi sio kuomba kwa ajili ya mahitaji yako, hapana.
No. You see, today we are only praying, God, give me, give me, give me.
Leo hii tunaomba Mungu, nipe, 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 nipe.
Look at what happened. The devil is treating my children.
Angalia ibilisi anavyowafanyia watoto wangu.
Look how people are treating me.
Ona watu wanavyonifanyia.
We are only looking at us, what we see in the natural.
Tunaangalia sisi sisi na kile tunachokiona.
But the moment you know what is the thoughts of God,
Lakini pale utakapojua mawazo ya Mungu, halafu anasema
then he says, you shall call upon me.
mtaniita,
Then you shall go and pray unto me.
mtaniomba, nami nitawasikiliza.
Then I will hearken unto you. Why does God hearken?
Kwa nini Mungu anasikiliza?
Because you now know his thoughts.
Kwa sababu sasa unayajua mawazo yake.
Then in verse 13 says, then you shall seek me and find me, when you search me for me with all your heart.
Alafu mstari wa 13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
This is what God says.
Hivi ndivyo Mungu anavyosema.
Because you are not interested in what God has said about you,
Kwa sababu haufuatilii kile ambacho Mungu Anasema kwa ajili yako, unafuatilia mambo ambayo watu wanasema juu yako, basi utaishi kwa kuchanganyikiwa.
You're interested in what people say about you. You live a frustrated life. My prayer today, that God will open up your understanding, that you may recognize the thoughts that God has for you.
Maombi yangu leo kwamba Mungu afungue uelewa wako ili utambue mawazo ya Mungu juu yako.
So I taught you that there are 7 predestinations.
Kwa hiyo nilikufundisha kwamba kuna hatima saba.
That means God has predestined your blessings.
Maanake Mungu amekwisha kuandaa baraka zako.
That's written in Ephesians chapter 1,
Imeandikwa katika Waefeso 1
chapter 3, verse 3 to verse 9.
mstari wa 3 mpaka 9.
And I want you to read it and read it slowly so that you may understand.
Na nataka wewe usome kwa taratibu ili uweze kuelewa.
In these 5 verses, 6 verses,
Katika hii mistari 6
there are 7 blessings that are there.
kuna baraka 7 ambazo ziko pale.
So the first blessing in verse 3 says, Blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ,
Kwa hiyo baraka ya kwanza katika mstari wa 3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ.
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
It is done.
Imefanyika.
All spiritual blessings are about me have been written.
Baraka zote za kiroho juu yangu mimi zimeandikwa.
And you've got to understand, everything begins in the spirit.
Na inabidi uelewe kila kitu kinaanzia rohoni.
When it begins in the spirit, and you see in the spirit that you are blessed, it shall manifest in the flesh.
Kinapoanza katika ulimwengu wa roho na unaona rohoni kwamba umebarikiwa, basi itadhihirika mwilini.
Remember, God spoke in the spirit about Isaac, named Isaac in the spirit
Kumbuka, Mungu alizungumza katika roho kuhusiana na Isaka, akimpa jina Isaka katika roho kabla hata hajazaliwa.
before he was born. You got to understand,
Inabidi uelewe
whatever is spoken in the spiritual world
chochote kinachotamkwa katika ulimwengu wa roho kwanza,
first, then it comes and manifests in the natural.
basi kinakuja kudhihirika katika hali ya kimwili.
So the blessings, we have been predestinated blessings.
Kwa hiyo tumekwisha kuandaliwa baraka.
Number 2, we predestined to being chosen.
Cha pili, tumekwisha kuchaguliwa.
Verse 4.
Mstari wa 4,
According as he has chosen us in him before the foundation of his world.
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Why was I chosen?
Kwa nini nilichaguliwa?
To be holy.
Ili tuwe watakatifu.
Why I was chosen?
Kwa nini nimechaguliwa?
To be without blame.
Kutokuwa na hatia.
Why was I chosen?
Kwa nini nimechaguliwa?
To be peculiar.
Kuwa mtu wa pekee.
Why was I chosen?
Kwa nini nimechaguliwa?
To glorify God.
Ili kumtukuza Mungu.
Why was I chosen?
Kwa nini nimechaguliwa?
So that God could manifest his blessing through me.
Ili Mungu adhihirishe mapendo yake kwake,
And through me, the world, people of this world can be blessed.
na kupitia mimi watu wa dunia waweze kubarikiwa.
That is what God predestinated.
Ndicho Mungu alichokiandaa.
Number 3, verse 5.
Cha tatu, mstari wa 5,
Having predestined us unto the adoption of children by Jesus Christ himself.
kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Now listen to me. We are adopted.
Nisikilize, tumefanywa wana.
The Bible tells us we were not children.
Biblia inatuambia
We belonged to the devil.
tulikuwa wa mali ya Ibilisi, tulikuwa katika ulimwengu wa giza,
We were in the kingdom of darkness. Jesus paid the price, and every demand that the devil had, whatever he demanded about my life,
na Yesu amelipa gharama na mahitaji yote ambayo Ibilisi alikuwa nayo, chochote anachokihitaji katika maisha yangu,
he paid the price and then adopted me, took me out from the kingdom of darkness, and now planted me into his own kingdom.
Yesu amelipa gharama na kunifanya kuwa mwana, akaniondoa kutoka katika ulimwengu wa giza na amenipanda katika ulimwengu wake mwenyewe.
So I am adopted.
Kwa hiyo mimi sasa nimefanywa mwana,
I have all the rights that any other children has.
nina haki zote ambazo mwana mwingine anazo,
I have the same rights that Jesus has.
nina haki zile zile ambazo Yesu anazo.
You got to understand this.
Inabidi uelewe,
I have been adopted. And because I've been adopted, I have the right.
nimefanywa mwana, na kwa sababu nimefanywa mwana, ninayo haki.
Are we together?
Tuko pamoja.
Number 4, we are predestined to be accepted by God.
Cha nne, sisi tumeandaliwa ili tuweze kukubalika na Mungu.
Verse 6, to the praise and of the glory of his grace, wherein he had made us acceptable in the beloved.
Mstari wa 6, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Now, hear me today.
Sasa nisikilize leo, tafadhali nielewe.
Please understand. Read the scriptures properly.
Hebu soma maandiko kikamilifu.
And sometimes when you read the scriptures, it doesn't make sense.
Wakati mwingine unaposoma maandiko hayawezi kukupa maana.
For instance, how can Jesus come out from the tribe of a woman who was a prostitute?
Kwa mfano, sasa je, kwa nini Yesu atokee katika ukoo wa mwanamke ambao walikuwa ni makahaba?
Think of it.
Fikiria
Rahab.
Rahabu.
In my own natural sense,
Katika uelewa wangu wa kawaida, inatokanaje hilo?
how? Rahab was having a place where she would sell children or girls for prostitution.
Rahabu alikuwa na mahali ambapo alikuwa anawauza mabinti kwa ajili ya umalaya,
And then she was the one that accepted the spies
na yeye ndiye aliyewapokea wale wapelelezi
and hid them.
na kuwaficha.
Just that action
Tendo hilo tu
was what God accepted her.
lilikuwa ndio njia ya Mungu kumkubali.
Why?
Kwa nini?
Because she accepted God's people
Kwa sababu aliwakubali watu wa Mungu
and God accepted her.
na yeye Mungu akamkubali, kwa sababu kupitia wao, kupitia yeye,
Because through them, or through her, the children of Israel inherited Canaan.
wana wa Israeli wakaweza kuirithi Kanaani.
And so she got married to Salmon.
Kwa hiyo akaolewa na
Salmon, not Sal, S-A-L, Salmon.
Solomon, Salmon, na baada ya hapo
And then we can see the generations come out, and Jesse comes forth. Jesse, the father of David,
kwa hiyo tunaona sasa mtiririko wa uzao unaendelea hapo mpaka Daudi anakuja anazaliwa.
just from the tribe, from Jesse.
Jese, kutoka anapatikana Jese,
And then we see Jacob, sorry, we David.
kutoka kwa Jese anapatikana Daudi.
And think of this now.
Fikiria sasa,
You need to understand all this.
inabidi uelewe yote haya.
David sins,
Daudi anafanya dhambi, lakini bado
and yet God still accepts him.
Mungu bado anamkubali.
I want you to see the meaning of acceptance.
Nataka uone maana ya kukubaliwa.
We can make mistakes.
Tunaweza tukafanya makosa, tunaweza tukafanya makosa hapo nyuma,
We can do wrong in the past. But God accepts us.
lakini Mungu bado anatukubali.
If I have to take people and choose people to be in my committee,
Kama ninawachagua watu wawe kwenye kamati yangu,
with my head knowledge, I would not have chosen David.
kwa uelewa wangu wa kichwa, nisingemchagua Daudi,
Neither I would have chosen Rahab.
nisingemchagua Rahabu.
I would not choose them.
Hapana, hawa nisingewachagua.
Why?
Kwa nini?
Because they failed in life.
Kwa sababu katika maisha ya kawaida walifeli, lakini machoni pa Mungu walikubalika.
But in God's eyes, they were accepted. Remember, David in his family
Kumbuka, Daudi katika familia yake alikataliwa.
was rejected. He was the one to go and feed the sheep.
Yeye ndiye alikuwa mchunga kondoo, hakwenda shule.
He never went to school. Why?
Kwa nini?
Because he was rejected by his father and mother.
Kwa sababu alikataliwa na baba yake.
But in God's eyes, God had accepted him.
Lakini katika macho ya Mungu, Mungu yeye alimkubali.
He said, though my father and my mother reject me,
Anasema pamoja na kwamba wazazi wangu wamenikana, wamenikataa, lakini Mungu umenikubali.
God, you have accepted me. This is where you need to come.
Hapo ndipo unatakiwa ufike.
When you understand the meaning of acceptance, you will change.
Unapoelewa maana ya kukubaliwa, utabadilika.
And when you change, then God, surely you accepted me with all my weaknesses, with all my failures, from the household that I'm born in, the household I'm born in, the clan I'm born in.
Utakapobadilika utasema Mungu, hakika umenikubali, na pamoja na udhaifu wangu wote na kushindwa kwangu kote kutoka katika ile familia nilikotoka,
Have you accepted me?
umenikubali bado.
We all messed up.
Wote tumeharibu.
But God says no.
Lakini Mungu anasema hapana.
Before the foundation of the world,
Kabla ya misingi ya dunia hii nilikwisha kukubali
I accepted you to be my beloved.
ili kuwa mpendwa wangu.
Oh. If every other human being does not love me,
Kama mtu mwingine yeyote hanipendi,
every friend of mine, every neighbor of mine, every person that I know doesn't love me,
rafiki, jirani au mtu yeyote ninayemjua hanipendi, hata kama familia yangu mwenyewe hainipendi, kama ninajua ya kwamba nimekubaliwa
even if my own family doesn't love me, if I know that I'm accepted and God calls me beloved,
na Mungu ananiita mimi mpendwa,
why should I bother?
sasa kwa nini mimi nihangaike?
This is the problem today.
Tatizo ndio hili leo.
We need to change this mentality, come out from this mindset and say, I am accepted by God.
Inabidi tubadilishe mtazamo huu. Tukitoka katika mtazamo huu na kusema nimekubalika na Mungu,
I am a beloved of God.
mimi ni mpendwa wa Mungu, Halafu utaona
And then you'll see how God will change your lifestyle.
jinsi ambavyo Mungu atabadilisha maisha yako.
You will not walk in this world trying to please people.
Hutatembea ukitaka kuwapendeza watu.
When you have given an assignment to do in your office,
Utakapopewa kazi yako ya kufanya ofisini,
you're not there for that boss.
unajua wewe hauko pale kwa ajili ya huyo bosi aliyekupa kazi.
You know that God has accepted you, and you're supposed to do what God wants you to do there.
Unajua kwamba Mungu amekukubali na unataka kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Look at Jacob.
Mwangalia Yakobo.
Yes, Laban deceived him, but he knew he was there in God's eyes.
Ndio Labani alimdanganya,
He knew he was accepted.
lakini mbele za macho ya Mungu alijua amekubalika.
And because he knew he was accepted, even though Laban changed his wages 10 times,
Kwa sababu alijua amekubalika, pamoja na kwamba Labani alibadilisha ujira wake mara 10
and he served Laban with all his heart,
na yeye akamtumikia Labani kwa moyo wake wote, Mungu alijua,
God, he knew, I'm sorry, Jacob knew that he was beloved of God.
Yakobo alijua ya kwamba yeye ni mpendwa wa Mungu.
It doesn't matter what people will do.
Haijalishi watu wanafanya nini, alijua ya kwamba Mungu atatengeneza njia ya kumbariki, na kwa hiyo alibarikiwa.
He knew that God would make a way to bless him. And so he was blessed. So I'm praying for you today that you may understand.
Kwa hiyo ninaomba kwako leo ili uweze kuelewa, tafadhali,
Please, the spirit of rejection
roho ya kukataliwa
wants you to make yourself known.
inataka kukufanya wewe ujulikane.
I'm saying this with true experience.
Nakwambia
Many, many, many people, they do so much.
kupitia uzoefu, watu wengi wanafanya sana,
They want people to accept them.
wanataka watu wawakubali,
They want them to tell them they did good.
wanataka waambiwe wamefanya mazuri,
They want to tell them the good, great things they've done.
wanataka wajulikane kwa mazuri walioyafanya,
And they want people to appreciate them.
na wanataka watu wawakubali.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because they are suffering rejection.
Ni kwa sababu hawa wanahangaika na kukataliwa.
I worked with Dr. Morris Cerullo
Mimi nimefanya kazi na Dr.
from 1982
Cerullo kuanzia mwaka 82 mpaka 99.
till 1999. I never worked for him as a man.
Sikufanya kazi naye kama mwanadamu.
I did it for God.
Mimi nilifanya kwa ajili ya Mungu.
And when what God did for my life, nobody knows.
Na Mungu alichonifanyia maishani mwangu hakuna mtu anayejua.
I know it.
Mimi ninajua.
I know what I went through.
Ninajua nilichokipitia.
I did not say anything to anybody.
Sikusema chochote kwa mtu yoyote.
People would come to me and tell me about Morris Cerullo, how bad he is.
Watu walikuwa wanakuja na kuniambia jinsi gani Morris Cerullo ni mbaya, utahangaika.
You will suffer and so on. Listen, I was not there because of the human man.
Sikiliza, mimi sikuwa pale kwa ajili ya mwanadamu.
I knew what he had, and I wanted what he had.
Nilijua alichokuwa nacho na mimi nilitaka niwe nacho hicho.
I wanted that anointing.
Nilitaka huo upako.
That's all.
Basi
Please, remember, you are accepted.
tafadhali kumbuka, umekubaliwa.
Just don't do things to be accepted by men,
Usifanye mambo ili mwanadamu akukubali,
because you will go against God.
kwa sababu hapo utatoka tu na kwenda kinyume na Mungu,
Because you want just to do what the people want to do.
kwa sababu utataka kufanya kile ambacho watu wanataka ufanye.
That happened to Saul.
Hilo lilifanyika kwa Suleiman, kwa Sauli, kwa mfalme Sauli,
And Saul, King Saul. And he lost he lost the anointing.
naye akapoteza upako, akapoteza ufalme,
He's lost his kingship. Although he was there as king without any power.
akawa ni mfalme aliyekuwepo bila nguvu.
Please remember me today.
Tafadhali hebu kumbuka hili, nataka uelewe umekubaliwa na Mungu.
I want you to understand you are accepted by God. He says this, to the praise of the glory of his grace, wherein he has made us accepted in the beloved.
Anasema
Verse 6.
mstari wa 6, anasema na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
So please, get it.
Tafadhali hebu ipate hiyo.
Get into the spiritual world.
Ingia katika ulimwengu wa roho, nenda kwa Mungu, afu mkubali Mungu.
Go to God. Appreciate God. Tell God, I thank you for accepting me.
Mwambie Mungu, ninakushukuru sana kwa kunikubali.
I thank you for calling me beloved.
Ninakushukuru kwa sababu unaniita mimi mpendwa.
Oh God, how precious is it to know that I am called beloved by you.
Mungu, ni thamani kiasi gani kujua kwamba nimeitwa na wewe.
That is what he called Jesus.
Ndio maana akamuita Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa
This is my beloved Son, in whom I am most pleased.
ninayependezwa naye.
And I'm telling you, begin to speak it over your life.
Na ninakwambia, anza kutamka katika maisha yako ya kwamba umekubaliwa na Mungu.
You are accepted by God. You are beloved of God.
Wewe ni mpendwa wa Mungu.
And I tell you, things will change in your life.
Na ninakwambia mambo yatabadilika katika maisha yako.
Stop comparing yourself with anybody.
Acha kujilinganisha na mtu mwingine yoyote.
Stop trying to be like somebody.
Hebu acha kujaribu kuwa kama mtu mwingine.
You are accepted by God just as you are.
Wewe umekubaliwa na Mungu kwa jinsi ulivyo.
Walk in it, and you'll see what God will do for you.
Hebu tembea katika hilo, nawe utaona kila ambacho Mungu atakufanyia.
It's my prayer today.
Ni maombi yangu leo, unapoianza siku hii ya leo,
As you begin this day, believe it, believing that you are accepted by God,
amini ya kwamba umekubaliwa na Mungu, nawe utaona kila ambacho Mungu atakufanyia.
and you'll see what God will do for you. May God bless you, and may you have a great day.
Mungu akubariki na uwe na siku njema,
And may God's grace abound in your life.
na neema za Mungu zikufunike katika maisha yako, na chochote utakachofanya kikawe ni baraka,
And whatever you do, may it be blessed. And whatever you do, may it be accepted
na chochote utakachofanya kikakubaliwe mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
before God and before man. Amen.
Amen.
See you tomorrow.
Tutakuona kesho.